Kwenye kongamano hili la mabinti kwenye kongamano hili muhimu la mabinti katika kipindi hiki cha kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kongamano hili limejikita katika mada kuu tatu ambazo ni muhimu sana kwa mustakabali wa vijana na hasa watoto wa kike nchini. Mada kuu zinazoguswa leo ni vijana kujiajiri, ushiriki wa vijana kwenye nafasi mbalimbali za uongozi na utokomezaji wa ukatili wa kijinsia kwa vijana. Pia kongamano hili linaendelea kutambua kazi kubwa na nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwapa nafasi vijana wa kike na wanawake kwa ujumla. Lengo kuu la kongamano hili ni kuwafikia makundi mbalimbali katika jamii, hususan mabinti, na kukuza ushiriki wao katika masuala ya kisiasa na kujenga uelewa kuhusu umuhimu wa kuwa sehemu ya maamuzi kwa nafasi mbalimbali katika jamii. Pia kongamano hili linafungamana na dhima ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya kusaidia vijana kupitia elimu, ajira, miradi mingine ya kijamii. Ndugu mgeni rasmi, changamoto za ajira kwa vijana na ushiriki mdogo wa vijana hasa wanawake kwenye nafasi mbalimbali za uongozi na ukatili wa kijinsia kwa vijana nchini Tanzania ni masuala muhimu yanayohitaji ufahamu na jitihada za pamoja kwa serikali, sekta binafsi na jamii kwa ujumla. Kwa kuzitaja kwa uchache, sababu zinazochangia ukosefu wa ajira kwa vijana ni pamoja na sekta nyingi kutokuwa na miundombinu ya kutosha kuajiri idadi kubwa ya vijana wanaohitimu, elimu inayotolewa kutofautisha na mahitaji ya soko la ajira, ubaguzi wa kijinsia na mila potofu ambazo zinawanyima wanawake fursa za kujishughulisha kwenye sekta zote za uchumi na uongozi nchini, ukosefu wa uzoefu na mitandao ya kitaaluma ambayo ni muhimu katika kutafuta ajira. Lakini swala lingine ni ukosefu wa rasilimali, fursa za kujiajiri, ambapo vijana wanakosa rasilimali na fursa za kujiajiri kutoka na vikwazo vya kifedha, sera duni zinazosaidia wajasiriamali chipukizi. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania kama nchi nyingine inakabiliwa na changamoto za ushiriki mdogo wa wanawake katika nafasi za uongozi na ukatili wa kijinsia kwa vijana. Hali hii inachangia kudumaza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Chanzo cha tatizo hili ni pamoja na mila na desturi, ubaguzi wa kijinsia kama vile mifumo dume ambao umekuwa athari kubwa kwa fursa za wanawake katika nyanja za uongozi, na elimu duni wanayopata vijana wa kike na kusababisha kukosa ujasiri wa kushiriki kikamilifu katika nafasi za uongozi. Pamoja na mambo mengine mengi, ushiriki mdogo wa wanawake unaweza kusababisha kutokuwepo kwa sauti yao katika maamuzi katika nafasi muhimu. Lakini pia ukosefu wa mifano bora kutokana na wanawake kukosa uwakilishi katika uongozi. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, changamoto nyingine kwa vijana wetu ni ukatili wa kijinsia ambalo ni tatizo linalokabili jamii nyingi duniani ikiwemo Tanzania. Ukatili wa kijinsia unaweza kujitokeza katika aina mbalimbali kama vile unyanyasaji wa kimwili, kingono, kisaikolojia na hata kiuchumi. Wanawake mara nyingi wanakuwa waathirika wakubwa wa ukatili wa kijinsia, ingawa pia wanaume wanaweza pia kuwa waathirika. Natambua na kuipongeza serikali ya Tanzania chini ya mama yetu na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchukua hatua kadhaa kupambana na ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kuweka sheria na sera zinazolenga kumlinda mwathirika na kumchukulia hatua mkosaji. Hata hivyo, changamoto zipo katika utekelezaji wa sera za sheria, na mara nyingine jamii inaweza kukutana na vizuizi vya kitamaduni na mifumo mingine inayochangia kuendeleza ukatili wa kijinsia.
Mashirika ya kiraia na asasi za kijamii na jumuiya za wanaharakati pia wanafanya kazi kwa karibu na serikali, na ndio maana hizi taasisi leo ni kati ya wadau ambao wametuunga mkono kwa lengo la kuelimisha jamii, kutoa msaada kwa waathirika na kushinikiza mabadiliko ya kijamii na kisheria ili kuzuia na kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, ni muhimu kutambua kuwa mchakato wa kupunguza changamoto hizi kunahitaji jitihada za pamoja, ikiwa ni pamoja na kuboresha elimu na mafunzo, kukuza ujasiriamali, kupunguza ubaguzi na mfumo dume na kutoa fursa kwa wote kwenye masoko ya ajira na nafasi za uongozi. Serikali, sekta binafsi na jamii zinaweza kuchangia kwa kushiriki ili kuunda mazingira bora na sawa kwa vijana na wanawake kushiriki katika maendeleo ya nchi. Tunaamini kwamba vijana wakiwezeshwa kujiajiri wanaweza kuchangia sana katika maendeleo ya jamii yetu. Hivyo basi tunahimiza kuanzishwa kwa miradi inayolenga kuwapa vijana ujuzi na fursa za kujitengenezea kipato. Aidha, tunaangazia ushiriki wa vijana na hasa watoto wa kike kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ili kuhakikisha sauti zao zinasikika na mahitaji yao yanazingatiwa. Hivyo mimi Timida Fyandomo ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu ninayewakilisha mkoa wa Mbeya, kama binti na kijana wa Tanzania, kwa kutizama kwa mapana changamoto hizi zinazowakabili vijana hususan mabinti, nikashirikiana na viongozi wenzangu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ninayo furaha kuwajulisha kwamba siku ya leo tunafanya uzinduzi wa mradi wa kutotolesha vifaranga. Mradi huu unalenga kuwakomboa vijana hususan mabinti kupitia kilimo na ufugaji, ambapo kwa kuanzia tumenunua mashine moja ya incubator inayoweza kutotolesha vifaranga 350 kwa siku. Kituo hiki cha incubator kitatumika kama shamba darasa kwa mabinti takriban 30 katika awamu ya kwanza, ambao baadhi yao ni wanachama wa CCM, wanafunzi wa vyuo, wajasiriamali na hata wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Watajumuika kwa pamoja kujifunza kushiriki katika uzalishaji wa vifaranga na ufugaji. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa mafanikio ya mradi huu ni pamoja na kuzalisha fedha ambazo baadhi zitatumika kulipa posho kwa mabinti hao na nyingine zitawekwa kwenye mfuko wa mradi ili kuwezesha kununua incubators zaidi na zaidi, lakini panapo majaliwa kuanzisha miradi mingine tofauti na kilimo na ufugaji. Ndugu mgeni rasmi, wakilipwa posho hizi mabinti hao zitawekwa kwenye posho, pesa zingine zitawekwa kwenye mfuko wa mradi ili kuanzisha vitega uchumi vingine na uzalishaji kwa kutoa idadi kubwa ya vifaranga kwa wakati mmoja na kupunguza hatari za kupoteza vifaranga, kwani ikiwa inatumika mashine moja kuna nafasi ya kwamba mradi wetu ukafeli, lakini tukiwa na mashine zaidi ya moja kuna nafasi kubwa ya kuendelea na uzalishaji hata kama moja ya mashine inapata hitilafu. Ndugu mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wa chama na serikali kutoa mchango wenu wa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Msaada wa kifedha, msaada wa vifaa na hata ushauri wa kitaaluma utakuwa na thamani kubwa. Kwa kuanza, ndugu mgeni rasmi, tunashukuru shirika la PASS ambayo ni Private Agricultural Sector limekubali kuwachukua mabinti hawa na kuanza kuwapa elimu kuanzia initial stage, lakini pia shirika hili limekubali kuwa wadhamini kwa mabinti hawa kwa 80%. Maana tunatambua kwamba ni kazi kubwa kwa sisi watu ambao tunaenda kujianzisha kiuchumi kupata mikopo. Lakini taasisi hii imetushika mkono na iko tayari kutuongoza njia sahihi ya sisi mabinti kuweza kufanikiwa kupata mikopo katika mabenki. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kuhudhuria tukio hili muhimu ambalo linajadili masuala ya kero za ukosefu wa ajira, ukatili wa kijinsia kwa vijana hususan watoto wa kike na jinsi ya kuchochea ushiriki wa vijana wa kike kwenye nafasi mbalimbali za uongozi.
Na kama nilivyotangulia kusema awali, ni muhimu kutambua kuwa kero za ukosefu wa ajira zinahitaji juhudi za pamoja kati ya serikali na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sekta binafsi, mashirika ya kiraia na jamii nzima. Pia kuhusu ukatili wa kijinsia ni kufanywa kwa vijana wenzetu. Linapokuja suala la kuchochea ushiriki wa vijana wa kike kwenye nafasi za uongozi, kwa pamoja tunaweza kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunajenga jamii inayowawezesha vijana hasa watoto wa kike kuwa sehemu muhimu yenye mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nichukue nafasi hii kumpongeza mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuendelea kuchukua hatua na kuunga mkono jitihada kama hizi na kuleta mabadiliko chanya kwa vijana wa Kitanzania. Mwisho kabisa, niwashukuru sana kwa kuhudhuria kongamano hili. Tuna imani kwamba pamoja tunaweza kuleta mabadiliko chanya kwa vijana na hasa watoto wa kike. Ndugu zangu, nikisema binti na uongozi, tunasema nguvu ya mabadiliko endelevu. Binti na uongozi,